Karibu kwenye bonge la movie ya siku ya leo. Movie inaanza hapa. Bidada akatoa godoro nje. Na kwa anasema uko na pesa nikuuzie ili godoro. Akasema hapana, mimi sina pesa, mimi ni omba omba. Akasema yeye kumbe wewe ni omba omba. Kuja ukalichukue tu godoro la bure, nikupee kama zawadi. Bidada akaondoka tu na kurudi nyumbani. Mpita njia tu akafurahia sana, akasema Mungu wangu, nilikuwa naomba chakula tu, nikawa naokota. Leo nimepata godoro. Kuangalia ile godoro liko na shimo, kuangalia ndani ni kama inaonekana kitu kama ni pesa bwana. Tukafika upande huu, mchiza akawa anabishia babake akasema, dadi, mbona unifanyanga hivi? Akasema nimefanya nini mtoto wangu? Mimi nimekusaidia kila kitu kwenye harusi yako. Akasema hapana dadi. Kaniambia utanipatia pesa lakini unipatie siku hizi. Akasema pesa nimekupatia mtoto wangu, mimi siwezi kukudanganya. Akasema dadi, pesa ziko wapi? Akasema nimekupatia. Akasema hapana. Siku hizi naishi kwa maisha ya kimaskini sana na wewe uko na pesa. Ghafla simu ikamuita katoka hapa. Babake akasirika sana akasema mbona nikampatia pesa haoni? Nitafanya nini? Mawazo ya mzee ikabadilika kinoma sana. Ikabidi achukue simu na kumpigia amwambie mahali aliweka pesa. Kumpigia hapa akamwambia, we kijana, mimi nimeweka pesa lakini wewe huoni. Hata na mwanamke wako haoni. Upande huu tukafika hapa, bidada hapa anapanga panga mabegi zake na kwa anaweka ndani la gari. Mchizi Daniel akawa amefika akasema unafanya nini? Kasema hapana, mimi siwezi kuishi kwa maisha ya kimaskini hivi. Ati wacha tuongee bibi wangu. Akasema hapana hapana, hakuna cha kuongea. Mimi nimeshaamua. Akasema kama mama tu unatoka hapa sahi sahi. Mimi nataka tuzungumze kidogo kidogo. Akasema hapana, hakuna mazungumzo. Akasema ndio tumefanya harusi, tungetajirika haraka haraka. Lakini mbona unataka kutoka hapa sahi sahi? Siwache tuzungumze kidogo. Akasema hapana. Nyinyi mnaonekana tu ni kama ni watajiri, lakini maskini mabaya sana. Mimi nimechoka kulala chini bwana. Na godoro naliweka chini, hakuna kitanda. Akasema hapana, mimi niache tu, nimeshaamua. Daniel akaona tu ni kubaya sana. Akaanza kukasirika na kumwambia kama umeamua tu hivyo, toka hapa uende. Akaondoka na kigari chake. Daniel akashangaa sana akasema, kumbe bidada hakuwa ananipenda. Alikuwa anataka pesa. Daniel akakosa kitu anaweza fanya. Akasema aha, ha, upendo ndio huyu sasa. Ghafla kuna gari kuja haraka haraka. Nani ako ndani ya gari? Finya neno subscribe, share, like and comment. Papa Daniel akakuja haraka haraka na kumwambia kijana wangu Daniel, umeona tu, nilikuwa nataka ujue hili. Mrembo akipata pesa anaondoka nazo. Akasema hapana dadi, wewe ndio ukafanya hayo. Akasema hapana, nimekupatia pesa zote nikaweka ndani ya godoro. Akasema hapana, inabidi tumtafute mwenye aliuziwa godoro. Hapo safari ikaanza kutafuta godoro. Nani akauziwa godoro? Omba omba. Kufika hapa wakamkuta. Ikabidi tu Daniel atoke ndani ya gari na kuwa anamwambia asimamisha godoro langu hapa. Akafika akasema wewe unabeba godoro, simama hapo. Akamsimamisha na kuliweka chini godoro. Akasema tafadhali, nataka nikupatie pesa lakini nipatie godoro. Akasema hapana, nikapee godoro la bure. Na unataka kuninyang'anya? Akasema hapana, mwenye alikupea godoro ni bibi wangu. Inabidi nipatie hili godoro sahihi sahihi. Akasema hapana, siwezi kukupatia. Akasema nakupatia pesa hii uende ununue godoro lingine. Daniel ameshajua kuwa hili godoro liko na pesa mingi sana. Akasema hapana, mimi godoro nimepewa ya bure, sitaki pesa zako. Kama unataka kuninyang'anya hili godoro, wacha nikupatie, Mungu atanipatia lingine. Akasema hapana, inabidi nikupatie hii pesa nikununue hili godoro lingine. Akasema wacha tu, mimi nakupatia la bure, sina haja na pesa yako. Daniel akambembeleza ashike pesa, lakini bidada kama akasema hapana, kama unataka godoro lako inabidi ulichukue uende nalo, kama ni la bibi lako. Akamrushia kigodoro chake na kukasirika sana, akasema acha mimi niende. Akamupa pesa, akasema sitaki pesa. Kama bibi yako amenipatia kitu ya bure ukataka kuninyang'anya, hakuna shida. Kufika hapa tukakutana na mchizi, akawa anaangalia picha hapa. Kwa nini anaangalia picha? Kufika hapa akaona jamaa fulani hapa. Akajifisha akasema wewe mbona? Mbona? Akasema toka hapa uende. Babake akamwambia nyamaza kijana yangu. Nilikuwa nataka nikuonyeshe kitu. Mwanamke hakupende, alikuwa anapenda pesa zako. Mbona unakakataa hizi pesa? Yule ndio mwanamke mzuri. Akasema hapana dadi, mambo ya mwanamke wa wanawake wazuri mimi sitaki. Akalibeba godoro haraka haraka na kuwa anafurahi. Kuangalia ndani akaona kiasi cha pesa sana, akafurahi akasema dadi, huku nidanganya kweli. Akasema mimi siwezi kudanganya mtoto wangu. Na mbona huku niambia mapema ukasababisha yote mke wangu akatoroka kaenda. Akasema hapana mtoto wangu, nilikuwa nataka tu tumuone ni mtu gani. Kama ni mke ama sio mke, ama ni malaya anatafuta pesa tu. Akasema ungeniambia asingeenda. Akasema hapana mtoto wangu, mimi nataka tu nikusaidie tu kutafuta mke bora mwenye atakutunzia watoto na kila kitu. Akasema oh, asante dadi. Hapo sasa kamkumbatia kwa furaha akasema wacha tu tuondoe kutoka hapa. Jose Daniel aliamua tu na kwenda na hili godoro. Amebarikiwa na kupata hii pesa sana. Alifika hapa tukaona mchizi mwingine akawa anamwangalia sana, akakasirika vibaya mno. Finya neno subscribe, share, like and comment. Kufika upande huu sasa tukaona sasa yule mke wake anaingia kwa sister yake akasema mimi nimerudi. Akasema mbona ukarudi? Umerudi kufanya nini? Akasema hapana. Mimi nimeshachoka kwa maisha ya kimaskini. Mimi nalala chini, godoro mbaya, kila kitu ni kibaya, mbona sasa unataka tu ni unanilazimisha kukaa huko?
Hapana, hakuna watajiri pale. Hakuna chochote, hakuna chai, hakuna chakula. Mimi naishi kwa maisha kama kimaskini. Akasema hapana, ungetulia tu kidogo. Najua ile familia iko na pesa, iko na kila kitu. Si walikuwa wanakutest, mbona sasa? Si ungekaa tu basi ukapata pesa ukakula ukafurahia maisha, na mbona urudi hapa kwa maisha ya kimaskini? Akasema hapana, hakuna utajiri pale. Tangu niole mimi sikupata chakula mzuri, hakuna kitu mzuri pale. Akasema okay, kama umeamua hivyo, umefanya ujinga sana. Basi tafuta basi documents za talaka ndio basi utafute pesa zingine. Kwa sababu mimi naona tu ni kama naona unafanya ujinga sana. Mbona ukarudi hapa? Tutakuwa tunakula nini? Na pesa kulipa nyumba hakuna. Na ukarudi hapa, nilikuwa nategemea kwako ni unipatie kila kitu, nipatie pesa, nilipe nyumba, ninunue chakula. Akasema nikupatie pesa kutoka wapi? Ile familia ni ya kimaskini, mimi siwezi isha huko. Akasema yeye ndiye wewe hakujua. Ni kama tu alikuwa wanakucheki vizuri waone kama unaweza unavaa kwa ile familia. Akasema hapana, mimi nimechoka sasa. Akasema sirudi huko. Akasema hapana, mambo ya kurudi nayo siwezi. Alikaa hapa na kufikiria sana. Amekasirika akasema mbona ukafanya hivi? Wewe tulia tu, tulia, hakuna shida, lakini wewe utajutia kenye umefanya. Kufika upande wetu tukamwona Jose Daniel na kukutana na yule omba omba amekuja hapa na kuleta chakula. Omba omba alikuwa anaangalia zake, kumshika akashtuka kidogo akasema mbona unanishika? Hakuwa anatarajia kuwa kuna mtu anaweza mukuta hapa akampatia chakula. Akasema mbona unaniletea chakula? Akasema nimekuona tu nikaanza kukupenda. Kwa nini Daniel amemletea chakula? Ni kwa sababu babake alianza kumsifa akasema yule ndio mwanamke sasa unafaa kuoa. Akasema okay, sasa unataka kuniambia nini? Akasema hakuna kitu kingine. Mimi nakuletea chakula ndio nataka tu niishie na wewe chakula siku ya leo. Kama ni vizuri tu unaweza niambia tukakula mimi na. Akasema hapana, unanifahamu wapi? Akasema mimi nakujua tu kuna mari kuwa unapita wakakupatia godoro la bure. Ukumbuke? Akasema oh, kumbe ni hapo nakumbuka. Kumbe wewe ndio yule jamaa alikuwa anataka tu anipatie pesa nimpe godoro. Akasema sasa ndio mimi. Naona tu nikutoa hapa barabarani tu nikupeleke nyumbani ukae huko. Akasema hapana. Hii maisha mimi nimeizoea bwana. Siwezi kukaa nyumbani. Mimi ni maskini na nilikuwa na mwanaume sasa kanitesa sana, kila siku kanipiga. Mimi sitaki kukaa kwa hiyo maisha. Upande tukaona huyu mchiza akiwa anaangalia akiwa amekasirika sana. Anaenda wapi? Hatujui. Mbona anaingia saa hii? Alikuwa anaangalia kufika hapa akaangalia tu akiwa na huzuni sana, unaona tu amekaa kukasirika sana, akasema kumbe amenitoroka tu na kuja kutafuta wanaume hapa. Mbona sasa? Jose Daniel akazidi kumbembeleza, lakini mwanamke akamwambia mimi siwezi. Kwa sababu maisha nilikuwa nayo nikiwa na mwanaume alikuwa ananitesa sana. Ananipiga kila siku. Jose Daniel akamwambia wanaume wote hawakuangi hivyo. Mimi nataka tu nikupeleke kwangu ndio ufurahie maisha, unaweza nisaidia tu kufanya kazi za nyumbani. Jamaa akakasirika sana akasema kumbe huyo mwanaume sasa ndio walikuwa na yeye kabla akuja hapa street. Akasema wacha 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 bwana, wacha nijifiche yule ndio mwanaume wangu. Akasema hapana, wewe usijali, kuja tuende nyumbani. Jamaa huyo amekasirika tu na kuwafuatilia. Kufika hapa tukamkuta Jose Daniel amemkubali tu kuja hapa nyumbani. Akasema hapa ndio nyumbani kwangu, nakaa hapa mimi na baba yangu, unaweza tusaidia kufanya kazi yoyote tu tukakupatia pesa, hautafanya kazi ya bure. Mimi sipendi kukuona tu ikiwa unapita pita huko zako unaombaomba chakula. Hapa nitakupatia chakula yote utataka tu, utakunywa chai, kila kitu itakuwa hapa nyumbani. Akasema hapana hapana, mimi nakaa hapa tu nipatie chakula, tumekubaliana kuwa unanipatia chakula nikaondoka zangu. Akamwambia hapana, mimi sitaki uondoke, unaondoka kwenda wapi? Akasema sasa mbona unataka nikae hapa kama mwanamke wake? Akasema hapana, wewe sikaa kama mwanamke wangu, wewe utakuwa unafanya kazi kama wewe ni mfanyakazi wa nyumbani. Akasema hapana, mimi sitaki pesa. Ati okay, kama hutaki pesa ingia basi nikupatie chakula, ukitaka tu uondoke. Bidada akamkubali kuingia hapa nyumbani. Kufika hapa tukakutana na ile godoro sasa yenye inaonekana kama iko na pesa mingi. Hatujui kumbe Jose Daniel hajatoa hii pesa ndani. Amefika hapa baba yake akasema, Jose Daniel, mbona unaongea na nani? Unaongea na nani? Baba yake akatoa hizi vitu na kuangalia Jose Daniel. Kufika hapa kaona sasa Jose Daniel ameingia tu na mwanamke hapa. Kaambia unaweza fanya kazi hapa nikakupatia pesa yenye unataka. Akasema mbona sasa unanisitiza kuchukua pesa zako? Mimi nataka nikusaidie kufanya usafi alafu niondoke. Niendelee zangu. Akasema hapana, usiniambie hivyo. Mrembo amekasirika sana akasema okay, wacha tu nikufanyie hiyo kazi yenye unataka. Lakini John, mimi natoka hapa niende. Babake akasirika sana na kuwa anasema mbona kamleta hapa? Jose Daniel akateremka kuja hapa chini kwa gorofa nyingine, akamwambia dadi habari yako. Akasema hapana, hakuna habari, hakuna haja leo kunisalimia. Unanisalimia nini? Mbona ukamleta ombaomba hapa nyumbani? Asije kufanya chochote kibaya hapa nyumbani, wewe ndio nitakuuliza. Akasema dada hapana. Usiseme hivyo, hawezi fanya kitu kibaya. Atafanya kitu kibaya gani? Mimi kumwangalia tu nimeona ni mtu mzuri. Akasema hapana. Wewe unaokota tu okota makopo huku ukamleta hapa nyumbani atakuwa mfanyakazi. Mfanyakazi wa wapi? Daniel, unataka tuibiwe? Akasema hapana dadi, usimchukulie hivyo. Mimi nimeona tu ni kama ako na moyo mzuri. Akasema moyo mzuri aje uzuri wasichana wa siku hizi. Na ile kwa umeoa si unajua tu tulikuwa tunaona ni mzuri lakini alikuwa anataka pesa. Na akikuja tu akafanya kitu kibaya sasa utafanya nini? Utaniambia nini? Babake akasirika tu na kumwacha hapa. Hapo Daniel akasikia hatua za mtu akasema ni nani sasa ako huko juu?
Ni nani sasa tunamuona hapa sasa? Hebu tuangalie tuone ni nani. Daniel sasa ameanza kuchangamuka bwana, akasema kumbe ni wewe. Umetoka wapi? Akasema mimi nimetoka bathroom. Kwa magara akasema kumbe wewe ulikuwa na bonge la ngashi hivi na mbona sasa wewe ni mfanyakazi kweli? Mawazo zikazidi kupanda na kubadilika. Daniel akamwangalia tu kama msichana mzuri sana bila kumuona tu kama mfanyakazi. Akasema kumbe ni wewe. Na nilikuwa tu nikupatie kazi ya kufanya hapa nyumbani. Akasema hapana. Kazi sasa hii ya kufanya hii kazi ya nyumbani inabidi tu wewe mke wangu. Akasema hapana. Daniel, mbona ukabadilisha mawazo? Akasema mimi siwezi kukubali kukua mke wako. Akasema mbona sasa mimi sina mke siku hizi? Akasema unajua hamjatalikiana na yule sasa ulikuwa naye. Akasema hapana. Documents za talaka atakuja kuchukua leo. Inabidi tu ubadilike kuwa mke wangu. Akasema hapana, mimi hiyo kitu haiwezekani. Daniel akaanza kupagawa sana na kuwa anambembeleza sana, akasema mimi nataka tu nikusaidie kufanya kazi hizi za nyumbani. Hiyo ikisha tu mimi ndaondoka kwa sababu nilikuwa na mwanaume nimeshakwambia. Akasema hapana, wewe mwanamke wako hamjaachana. Akasema hatujaachana tu, anakuja leo kuchukua documents za talaka. Si nikwambia hivyo? Akasema okay, mkiachana tu mimi hakuna shida tu, mimi nitaendelea na wewe. Hapo Daniel akaanza kuona kitu kingine, akafurahia sana, ukaona tu anafurahia. Hapa nani sasa kaingia? Upande huu tukaona huyu mrembo akiwa anaangalia hapa ndani mattress. Akasema wacha tu mimi niingie tu nipatie documents za talaka ndio tuachane basi, kwa sababu mimi naona tu ananichokesha. Akasema mbona mkaka kaingia hapa ghafla? Aliingia tu na kuangalia kwa ile mattress, kuangalia ndani akaona kuna pesa mingi sana. Akasema okay, hii pesa sasa inabidi tu nichukue niende nayo. Mbona sikujua kwa hii godoro ilikuwa na pesa? Jose Daniel kufika hapa akasema mbona unaweza hapa kufanya nini? Akasema mimi nimekuja tu nimeleta makaratasi za talaka. Mimi nataka mimi na wewe tu tuachane. Akasema mbona nataka tuachane mapema? Akasema hapana, hakuna kitu ya kuniambia. Akasema okay. Akacheka akasema okay, sasa unataka nini ndio tuachane? Akasema mimi hakuna kitu nataka. Nataka pesa. Akasema mimi sina pesa, unajua ni maskini. Pesa babangu ndio ako nazo. Akasema okay, mimi nipatie hii godoro tu niende nayo, lakini mimi nikupatie hizo karatasi za talaka ndio usaini. Akasema hakuna shida tu kama umependa hivyo. Chukua hiyo mattress na usaini hapa utoke hapa. Akasema okay, mimi hakuna shida tu. Inabidi tu niondoke kwa sababu naona tu unanichokesha kila siku kila mahali. Mimi siwezi kaa kwa amani bila kupata pesa. Nataka wanaume wenye wako na pesa. Tena akamwambia hakuna shida tu, kama unataka mwanaume mwenye ako na pesa, wewe ondoka hapa uende. Hebu nipatie hizo talaka sasa. Mke akawa anamwambia wewe unaona mimi nafanya ujinga kama hii? Hapana, mimi sikudanganyi. Hebu tafute mwanasheria sasa tuone kama tunaweza talakiana. Akasema okay, mimi hakuna shida tu. Kama unaitaka hiyo divorce, mimi hakuna shida. Chukua hiyo mattress uende nayo ndio ulalie kwa sababu unaonekana kama hakuna pesa. Akasema mimi niko na pesa, wewe ndio uko na pesa. Na familia yenu inalenga tu iko na pesa, iko na pesa. Pesa gani? Daniel akasema okay, kama umeamua hivyo wewe toka hapa uende. Akasema okay, acha tu mimi niondoke zangu, lakini Daniel, usinione kama mimi ni mjinga. Tumefanya harusi kwa tumekubaliana kuwa baba yako atakupatia pesa mingi, lakini siku hizi atakupatia pesa. Alikuja hapa na kufunga hizi pesa ndio Daniel asiangalie ndani aone kama kuna pesa. Kwa nini ameamua tu kuenda na mattress? Kurudi hapa akasema sasa mbona mlikuwa mnaongea nini na mke wako? Akasema hapana, yule sio mke wangu. Mke wangu sahihi ni wewe. Alikuwa anataka kuleta makaratasi ya kusaini yale ya taraka. Ndio atoke hapa aondoke zake ndio nibaki na wewe. Wewe usijali usikuwe na shida. Akasema hata rudi bwana, hata anarudi mimi namuelewa vizuri sana. Sasa anarudi akasema okay, itakuwa maisha mazuri sana nikiwa na wewe. Daniel akamwambia na mimi nimefurahia tu kukutana na wewe siku ya leo tu, nimekupenda sana. Na dada yangu alikuwa anakusifia sana, akasema yeye ndio mwanamke mzuri sasa alikuwa anatafuta. Akasema okay, kama dada yako amenipenda tu hakuna shida, na mimi nampenda sana. Anakaa kunyamanza, hana maneno mengi, hana makasiriko. Akasema dada yangu anakuanga vile bwana. Akasema okay, inabidi tu mimi nitoke hapa sasa niende tu nikuandalie chakula, nione kama unaweza kusaini hizo talaka basi ukiwa umepata kitu bwana. Akasema okay, ondoka tu ende zako. Hapo sasa waliondoka. Kafika upande huu sasa, nani anangojea hapa? Akasema mbona sasa, mbona hukutoka hapa uende mapema? Wewe umenikasirikisha sana. Akasema mimi sikufanya hivi kwa makusudi. Mimi nilikuwa nadhani tu wewe unajua. Akasema hapana, mimi sijui. Mimi nimeondoka tu nikafanya nikasema acha tu niondoke na mattress. Lakini akaninyima. Akasema ile mattress iko na pesa ndani. Akasema iko na pesa tu ukawacha. Ungekuja na hizo pesa. Akasema hapana, inabidi tu nipeleke karatasi za talaka ndio tuachane tu nipate hizo pesa. Na nimezifunika vizuri na kitambaa, haiwezi jua kama ndani kuna pesa. Inabidi tuende sahi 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 bila kugundua. Akasema okay, kama umeamua hivyo, wacha tuende haraka haraka. Akasema we nyamaza kidogo. Tukafika hapa, tukaona sasa hapa kwa Jose Daniel. Mke wake akawa anamwandaa chakula, akamwambia wewe chukua chakula ukule bwana, usiende kusaini hizo talaka bila kupata chochote. Akasema okay, asante. Hii ndio mara kwanza tukupata mwenye mtu kama yeye ananiandalia chakula kama hii. Akasema okay, nimefurahia sana kuona hii chakula. Alianza tu kukula akasema mbona hii chakula kiko tamu sana. Akasema umepika aje na unajua kupika sana. Akasema tu nikujaribu tu. Akasema okay, wacha tu mimi niende haraka haraka kwa sababu inabidi nitoke hapa. Lakini kufika hapa akasikia kuna mwenye anakaribisha hapa. Jose Daniel aina tu na kufungua akasema nani akapiga hodi? Akamrusha chini akasema we toka hapa uende bwana. Natafuta Alejandro. Akasema Alejandro sasa ni nani unatafuta? Akasema Alejandro, kumbe ukanitoroka tu kajua mimi sijua mahali umetorokea. Akasema bro, unaingia tu kuuliza Alejandro, Alejandro ni nani? Akasema wewe ndio mke wangu. Akasema hapana bwana, toka hapa.
Alejandra akaogopa sana, akasema mimi siwezi kurudia kwako bwana, kwa sababu unanisumbua kila siku, kila wakati mimi unanipiga tu kama ni drama. Akasema hapana, mimi sitakupiga tena, wewe kuja uende. Lakini jamaa akamwambia toka hapa nyumbani kwako. Akasema wewe nyamanza bwana, unaniambia toka hapa nyumbani kwako na mke wangu aje? Akasema mimi siwezi kukuja. Jamaa akamsongea lakini akamfuruta akasema wewe toka hapa bwana, mimi sitaki mazoea na wanaume wengine. Akasema hapana, toka hapa uende. Akasema kumbe sha umeolewa. Akasema mimi nimeolewa. Akasema mimi nitakutafuta kila mahali tu, kuja tuende nyumbani. Akasema hapana, siwezi kukuja kwa sababu nimepata mchumba mwingine. Hapa amekasirika sana, kwa anamwangalia kwa makasiriko. Akasema wewe umeamua tu utakuwa hapa. Jose Daniel sasa makasiriko ikaanza kupanda, akasema toka hapa bwana, toka hapa. Akasema mimi siwezi toka hapa, usinikasirikishe bwana. Akasema mimi nikikasirika utatoka hapa sasa kwa nguvu. Akasema okay, kama wewe unanishinda nguvu tu wewe kuja. Jose Daniel akamsongea akasema toka hapa bwana. Akasema ingia pale sasa nikuje nikuonyeshe kitu nitafanya. Hebu songa kidogo tu. Akakaa hapa sasa akaona muongelesha, akasema mbona hutaki kuenda naye? Akasema hapana, mimi nimeamua tu kukaa na wewe, mimi nimeamua siwezi enda. Akamwambia okay, kama umeamua kukaa na mimi sasa, wewe usiogope tu, nitakuonyesha kitu. Mtoto kama wewe mwenye hana pesa asikuogopeshe. Alikuwa anakutesa sana na kukudraw. Na yeye sasa nataka tutoke hapa uende. Wewe kaa hapa kimya sasa nikuonyeshe kitu. Si unaona ameshaondoka. Asipoondoka ataniona. Sasa Dani akamkumbatia kwa nguvu akawa anasema mpenzi wangu wewe usijali, nitakutunza vizuri, nitakupatia chochote. Kufika hapa mwanaume ameshasimama sasa. Akasema umekuja hapa kutarakiana. Akasema uko na zile document? Akasema ndio hizi. Mimi nataka usaini hapa haraka haraka. Akasema okay, kama umependa hapa hivi tuachane sasa, leta hizi paper. Akasema okay. Daniel akaangalia hizi makaratasi akaona kama ni za kutarakiana. Akasema hapo umekubali kutarakiana, lakini mke wake akawa anamwangalia akasema sign, sign. Akasema mimi nataka tu usaini. Daniel akaangalia tu na kusaini akasema okay, ukisaini tu nipatie. Daniel alisaini bila kuogopa sasa akasema okay, mimi nasaini kila kitu, lakini kitu nafaa kuondoka hapa nayo ni ile mattress. Ati okay, akampatia sasa hizi taka akamwambia okay, wewe ondoka sasa kutoka hapa na hii mattress. Mimi na wewe mambo imeshaisha. Akasema kumbe umeoa mwanamke mwingine. Akasema inabidi tu ni, akasema mimi nilikuwa najua tu yeye hawezi kunitunza. Mlikuwa mnaenga mko na pesa, lakini pesa hakuna. Akamwambia wewe ondoka uchukue hiyo mattress uende nayo. Daniel akacheka tu akafurahia. Kwa nini Daniel amemkubali tu kuenda na zile pesa? Akasema Daniel, mbona ukamkubali kuenda na zile pesa? Akasema wacha tu. Wacha, ule ni mjinga sana. Atajutia kila amefanya. Akasema atajutia nini na umempatia pesa? Akasema wewe usijali. Siku hizi sasa mimi na yeye tunaweza tu kufanya harusi. Akasema harusi mbona mapema? Akamkumbatia kwa furaha na kwa anacheka sana akasema leo umebadilika kwa wangu. Tukaona tu akiwa anabeba hizi mattress haraka haraka. Akawa anafurahi akasema tumepata pesa mingi. Hey, hapa sasa kaanza kukatakata na kutoa hizi pesa ndani. Akasema si nilikuwa nakwambia. Wakafurahi akasema ah, tumetajirika haraka bwana. Nilikuwa nakwambia ile familia ni ya kitajiri. Kuangalia hizo pesa akaona ni fake money. Akasema mbona sasa wewe unapea fake money? Wakatupa chini wakaanza kutupia malana akasema mbona ukakubali kuchukua hizi pesa? Akasema mimi nilikuwa tu nadhani hizi pesa ni mzuri. Mbona nikaona sasa ni fake. Mimi sikujua ni fake. Akasema umeniaibisha bwana. Mimi hii maisha ya kimaskini nitaishi aje? Nilikuwa nakwambia tu nyamanze utulie kidogo tu utapata pesa pale. Babake hapo akawa amefika sasa na gari lake. Akawa anatoka ndani ya gari akawa anaangalia wakawa wanabishana akasema mbona hizi pesa ni fake. Akacheka sana akasema kumbe mlikuja mnadhani mtapata pesa nyumbani kwangu hadi mkakubali tu kufanya harusi, na siku hizi mkasema mnataka kutarakiana, mkasema hizi ni pesa. Hizi hakuna pesa bwana, hakuna pesa hapa. Mimi nilikuwa nimekuona. Akasema mzee usinitupie maneno mimi. Unajua mimi naweza kuonyesha mimi ni nani. Unajua usiniambie vibaya basi. Akasema hapana, nyinyi mlikuwa mnajua mimi ni tajiri tu, mkakuja tu kufanya mpango wa kutafuta pesa kwangu. Hapana, mkafanya harusi ndio mpate pesa. Akasema mzee, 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 mimi nimekasirika, toka hapa. Wakamwambia mzee, lakini mzee akawa anacheka akasema hapana, nyinyi nimewagundua nyinyi mlikuwa mnatafuta pesa. Mnapenda pesa kuliko mapenzi. Mimi nilikuwa natafuta mke bora bwana na nimempata. Hapa akasirika akasema toka hapa ondoke uende. Hii mattress sasa ilikuwa na pesa za fake sana. Hapa sasa akamatwa akasema acha mimi nitoke hapa niende. Upande huu tukaona Daniel akawa anatembea tu na mpenzi wake wanapanga mipango ya kufanya harusi siku hizi haraka haraka. Akasema mimi nimekuona tu, naona tu kuna roho mzuri. Sasa familia yangu imekupenda sana. Akasema mimi nakuanga tu hivyo tu. Akasema okay, kama ni hivyo sasa ni siku gani tutafanya harusi? Akasema kwenda next week hiyo mambo itakuwa imeisha kwa sababu mimi niko na pesa. Nikimwambia Daniel nataka kufanya harusi atakuwa anafurahia sana, akanipatia pesa nikafanya harusi haraka haraka. Walikuwa wanatembea ikiwa wamefurahia maisha tu hapa, anakula kakitu, unaona tu na yeye sasa ni kama anapanga mipango mizuri kabisa sana. Kufika hapa akamwambia mimi nasikia kuchoka tu, akasema hapana, wacha tufikie gari ndio tuingie ndani la gari, ndio tutoke hapa tuende nyumbani. Akasema tu nimekushukuru sana kwa kunileta hapa. Hapa ni sehemu mzuri sana. Mimi sehemu nimeipenda sana na kufurahia. Akasema okay, simama basi nikwambie kitu. Akamwambia niambie basi. Akamwambia mimi nakupenda. Nakwambia kila siku nakupenda. Nimeona tu ni tofauti na wanawake wengine tu nimejuana nao. Akasema okay, na mimi nakupenda sana. Inabidi sasa tufanye harusi haraka haraka. Mbona anamsisitiza kufanya harusi haraka haraka? Huyu mrembo atakuwa aje? Akamkumbatia tu akamwambia mimi nakupenda sana kuliko wengine nilikuwa napenda kwenye maisha yako. Akaanza kubuzana sasa. Hapa jamaa kafika akasema nani akakupatia sasa ujasiri wa kutembea na mke wangu? Akasema mke wako ni nani? Jose Daniel akakasirika sana akasema we bro, usiniingilie kwenye maisha yangu kwa sababu umemfukuza huyu unamuona tu ni mbaya.
Mimi nikamtoa pale tu nikampatia kila kitu akabadilika kuwa mzuri. Na siku hizi tu unaona tu ni mzuri. Nataka nikwambie kitu, kaa mbali na mimi bwana, kwa sababu mimi ni mtu mbaya sana. Hapa akatoa kitu akataka cha kumuua, lakini polisi ghafla hapo ikatokea. Imetokea wapi? Ikaanza kumfunga mapingi, ikamwambia hapana. Ikamfunga minyuru kabisa, akasema wewe, hebu nikupeleke sasa gerezani, kwa sababu naona tu unataka kufanya kitu kibaya. Kama umewachwa achika bwana, mkubali. Kama mwanamke ameenda, wache tu aende, utatafuta mwingine. Finya neno subscribe, share, like and comments. Bye bye.